Tunapokwenda kwenye neno la Mungu, niseme tu kwamba mwishoni tutakuwa na soft drinks. Kuna biskuti baba mchungaji katengeneza, uonje mapishi ya baba mchungaji. Biskuti cupcake zile, yani ukila zile utaacha kula zile za Mbezi zile utaziacha, kwa sababu watu wa Potters sisi ni watu wa viwango, viwango vyetu ni vya hali ya juu. Na ukihitaji unaweza kuweka oda nikakutengenezea tu. Enjoy. Ukiweka pale saluni kwako, wateja wakija wanamunya mungunya, basi itakuwa baraka. Ukihitaji kumpa mtoto kwenda nazo shule, lakini ni keki zenye viwango vya ubora. Huwa hatubahatishi mambo yetu. Bwana asifiwe sana. Lakini moja kwa moja basi twende kwenye ujumbe wetu wa siku hii ya leo. Mungu wetu tunakushukuru, sante tena kwa ajili ya nafasi hii uliotupa ya kusikiliza neno lako e Bwana. Tunaomba Mfalme utupe usikivu wa ndani, tuelewe kile ambacho Bwana unazungumza na sisi kwa habari ya uhusiano e Bwana. Mimi niko tayari kama mtumishi wako kunena, kutumiwa na wewe kufikisha ujumbe huu kwenye mioyo yetu. Wenzetu walio hapa na wale walio mbali, Bwana, neno hili likafike kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru, amen.
Amen.
Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Ezekiel sura ya 22 na ule mstari wa 30. Ezekiel 22 mstari wa 30, Biblia inasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakaye litengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Lakini sikuona mtu. Mungu anatafuta mtu miongoni mwa wanaPotters, miongoni mwa taifa la Tanzania. Na ndio maana leo umekuja wewe, wengine hawajaja, kwa sababu ni kazi sana kumpata mtu wa kufanya nini? Wa kusimama mahali palipobomoka. Na ujumbe wetu umebebwa na kichwa kinachosema gharama ya kutunza na kuimarisha uhusiano. Gharama ya kutunza na kuimarisha uhusiano. Kwa nini ni gharama? Ndio maana ujue sasa mwingine ya kufika, lakini umefika wewe. Kwa sababu nini? Kuimarisha na kutunza uhusiano ni gharama, sio kitu chepesi. Sio kitu chepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Gharama ya kutunza na kuimarisha uhusiano. Ninapoanza niseme tu kwamba namna iliyo bora ya kujali maisha yako au na maisha yangu ni kutunza uhusiano wako. Namna bora au namna nzuri ya kujali maisha yako au maisha yangu ni kutunza uhusiano wako, kwa sababu utulivu wa maisha yako unategemea sana afya ya uhusiano ulionao. Kwa sababu utulivu wa maisha yako unategemea afya ya uhusiano ulionao. Uhusiano ulionao ukiwa hauna afya, unapoteza utulivu kwenye maisha yako. Ukipoteza utulivu kwenye maisha yako, maisha yanakosa maana, kwa sababu maisha ni uhusiano. Chukua hiyo vizuri kabisa. Uhusiano wewe na mchungaji wako, wewe na jirani yako, wewe na watoto wako, wewe na rais wako, wewe, yani jumla ya maisha ni uhusiano. Sisi na Mungu ni uhusiano. Kwa hiyo ukimess up kwenye uhusiano, yani unakosa utulivu na stability kwenye maisha. Na ukishapoteza hiyo, hutayafurahia maisha. Na ndio maana mkakati wa kwanza wa adui katika kuvuruga uhusiano Ni kutengeneza tukio litakaloondoa mawasiliano. Mahali popote pale, mkakati wa kwanza wa adui wa kuvuruga uhusiano ni kutengeneza tukio litakaloondoa mawasiliano. Ndio maana unakuta mke na mume wakigombana, kitu cha kwanza kila mtu ananuna, hataki kuongea na mwenzake. Rafiki na rafiki wakigombana hawataki kuzungumza, kwa sababu uhusiano unajengwa kwa mawasiliano. Hakuna mawasiliano, hakuna uhusiano. Ndio maana utakuta watu hawapigiani simu, watu hawasalimiani, watu hawaongeleshani, kwa sababu huo ndio mkakati, ndio ajenda ya adui. Atatengeneza katukio kakipumbavu pumbavu, alafu unashangaa mama na mtoto hawawasiliani tena, kwa sababu wakiwasiliana mahusiano yataimarika. Mchungaji na kondoo hawawasiliani tena, wakiwasiliana uhusiano utaimarika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana kwenye Mithali 16 mstari wa 7, Mithali 16 mstari wa 7 anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Ndiyo maana sisi tumeamua leo kutengeneza njia zetu na Mungu, ili Mungu atupatanishe na wale wanaotuchukia, ili Mungu atupatanishe na wale wanaotuonea wivu, ili Mungu atupatanishe na wale ambao sisi tuliwakosea wakatukasirikia. Mungu atupatanishe na wale wanaotusema vibaya au sisi tuliowasema vibaya tukaharibu uhusiano. Tumeamua leo kutengeneza Mungu atupatanishe, kwa sababu kazi ya upatanisho, ndugu zangu, ni ya Mungu mwenyewe. Ndio maana anasema njia za mtu zikimpendeza Bwana, Mungu huwapatanisha na adui zake. Mungu huwapatanisha na adui zake. Sasa tunaamini katika mambo mawili makubwa kwa habari ya upatanisho. Tunaamini mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, tunaamini katika nguvu iliyo katika damu ya Yesu Kristo. Upatanisho hauwezi kutendeka kwa maneno matupu, ndugu zangu, kwamba unajua kuongea kwamba sijui nini. Hakuna, hakuna. Mtu akishaumia rohoni, nikiwa nimeshamuumiza mtu rohoni, tunamhitaji Mungu kwa habari ya huo upatanisho. Aidha nimemuumiza kwa makusudi au nimemuumiza kwa bahati mbaya, tunamuhitaji Mungu, vinginevyo ni ngumu sana. Angalia kwenye ile Wakolosai sura ile ya pili mstari ule wa 13 mpaka ule wa 16. Wakolosai sura ya pili mstari ule wa 13 mpaka wa 16. Haya ni maandiko ya kuyajua na kuyatumia kwenye maombi kila inapofika swala la mahusiano. Not Wakolosai, sorry. Nitarudi kwenye Wakolosai, lakini tuanze na Waefeso. Waefeso 2 13 mpaka 16. Sorry, haikuwa Wakolosai, nisamee. Waefeso 2 13 mpaka 16, ambapo wanasema namna hii: lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Tulikuwa mbali. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kutokupatana. Lakini damu ndiyo imetuleta karibu, ina nguvu. Kwa maana mstari wa 14, yeye ndiye amani yetu aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, Akakibomoa kiambaza cha kati. Angalia hiyo uwezo wa damu ya Yesu Kristo. Kiambaza cha kati kilichotutenga. Watu wanapogombana kunakuwa na kiambaza kinawatenga. Naye mstari wa 15, akisha kuondoa uadui. Tunapogombana kunakuwa na uadui. Akisha kuondoa uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Mstari wa 16, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Nisikilize. Hapa anazungumzia kwa habari ya mahusiano ya Wayahudi na wa mataifa. Hatupatani sisi wa mataifa na Wayahudi. Lakini pia anahusisha mahusiano yetu sisi wa mataifa na Wayahudi na Mungu aliye hai. Kwa hiyo anasema kulikuwa na kiambaza kilichokuwa kinatutenga sisi na Wayahudi, alafu sisi na Wayahudi dhidi ya Mungu. Kwa hiyo anasema amebomoa iko kiambaza kwa damu ya Yesu, akatufanya sisi wawili kuwa mmoja. Pili, akaondoa uadui akauondoa kwa damu ya msalaba. Uadui uliokuwa unatutenga sisi na Mungu, lakini sisi na Wayahudi, akauondoa kwa damu ya msalaba. Ndiyo maana unapokosana na ndugu yako yoyote yule hapa kanisani au mahali popote, katika ulimwengu wa roho kunawekwa kiambaza. Ndiyo maana hatutaki kuwasiliana, kinawekwa kiambaza. Ni mpaka kile kiambaza kitakapobomolewa kwa jinsi ya rohoni. Lakini kwa jinsi ya rohoni unatengenezwa uadui. Ndiyo maana hujisikii kumpigia simu, huna maneno ya kumwambia. Kwa sababu gani? Uadui, kuna hasira, kuna jazba, kuna kukasirika. Hivyo vitu viko kwenye ulimwengu wa roho. Na wengine wanafika mahali hata wakikutana hivi atageuza njia, apite njia nyingine. Kwa sababu gani? Kuna uadui. Kazi ya damu ya Yesu Kristo ni kumwambia Bwana, na hii ndio kazi tulionayo leo, ninabomoa uadui kati ya mimi na rais wangu, nabomoa uadui kati ya mimi na mchungaji wangu, nabomoa uadui kati ya viongozi wa taifa hili na wananchi, nabomoa uadui uliopo kati ya viongozi wa taifa hili na Mungu aliye hai. Tunaondoa kiambaza cha chuki, tunaondoa kiambaza cha uadui kinachotutenganisha sisi tulio wawili tusiwe mmoja tena. Mimi ninaishi mambo haya nikitofautiana na mke wangu, yani huwa sihangaikaji kwanza na mambo mengine, huwa narudi hapa kwamba Mungu, kuna ukuta tayari umeshajengwa kati ya mimi na mke wangu. Huu haubomolewi kwa maneno, haubomolewi kwa ujanja ujanja, hapana. Ni damu yako peke yako ndiyo inayoweza kubomoa hiki kiambaza na huu uadui ambao sijui hata nani ameutengeneza au kwa nini, lakini kuna uadui kati yetu. Ndio maana anaongea maneno makali, ndio maana mimi namuongelesha maneno makali, ndio maana kuna uadui. Uadui usiendelee, usiendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja. Lakini ukiangalia Wakolosai, nacheza hapo kwenye damu ya Yesu. Wakolosai sura ya kwanza na mstari ule wa 21 mpaka wa 23. Hii ni mistari muhimu sana katika swala zima la upatanisho kwetu sisi na Mungu na sisi kwa sisi. Mstari wa 21 anasema, na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa tena adui katika nia zenu kwa matendo yenu mabaya, amewapatanisha sasa. Matendo mabaya yanayotoka kwenye nia ndio wakati mwingine yanatufanya tufarikane sisi kwa sisi au sisi na Mungu.
Lakini anasema Kristo ametupatanisha sasa. Mstari wa 22, katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambavyo mimi Paulo nalikuwa mhudumu wake. Anasema atulete sisi mbele zake. Kwani atulete, tunatokea wapi? Dhambi na hali ya kupatana ilitupeleka mbali. Kazi ya damu ya Yesu ni kutuleta sisi karibu na Mungu. Napokosana na mke wangu na mtoto wangu, damu inapeleka mtu mbali. I mean, kosa linapeleka mtu mbali, lakini damu ya Yesu tunapoiapply inamleta ndugu yangu karibu na mimi, kwa sababu ni damu ya upatanisho. Uko uweza mkubwa wa kupatanisha ndugu waliohasimiana kwa muda mrefu kupitia damu ya Yesu Kristo. Uko uwezo mkubwa sana ndani ya damu ya Yesu wa kutupatanisha. Glory be to God. Glory be to God. Ndugu zangu, damu ya Yesu Kristo ina nguvu ya kutengeneza undugu kuliko nguvu ya dhambi ya kuharibu undugu. Ichukue hiyo vizuri kabisa. Watu tumefika mahali tunaona kama makosa yana nguvu kubwa ya kutuweka mbali namna hii kuliko uwezo wa damu ya Yesu kutuleta pamoja. Hapana, hapana. Damu ya Yesu ina nguvu kubwa ya kutuleta pamoja kuliko dhambi na makosa yanayoweza kututenganisha namna hii. Nguvu ya dhambi na makosa ya kutenganisha mke na mume. Nguvu ya dhambi na makosa ya kutenganisha mchungaji na waumini. Nguvu ya makosa na dhambi ya kutenganisha wazazi na watoto ni kidogo sana ukilinganisha na nguvu iliyo katika damu ya Yesu ya kuwaleta wazazi na watoto pamoja. Nguvu iliyo katika damu ya Yesu ni kubwa ya kuwaleta dada na kaka pamoja kuliko nguvu ya makosa tunayotendeana. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huwa tunaimba hakuna makosa, hakuna nini? Hakuna dawa ya kututakasa isipokuwa nini? Damu ya Yesu Kristo. Hakuna makosa, hakuna dawa ya kututakasa sisi na kutusafisha isipokuwa nini? Damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ina nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Msingi wa pili wa upatanisho ni Roho Mtakatifu. Tuna imani katika Roho Mtakatifu. Tuna imani katika Roho Mtakatifu. Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Anasema hapa kwanza tuna imani katika damu ya Yesu, lakini pili tuna imani katika Roho Mtakatifu. Anasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Nataka uangalie lile neno Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu. Unapokosana na ndugu yako, unaweza ukamweleza asikuelewe. Unaweza ukatumia mbinu zote asione wala asijue wala asielewe. Lakini tuna imani katika Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, mchungaji wangu haelewi, nimemuelewesha lakini haoni. Ila wewe una uwezo wa kushuhudia pamoja na roho ya mchungaji wangu kwamba mimi hii kosa sikufanya. Mshuhudie mke wangu pamoja na roho yake, shuhudia Roho Mtakatifu pamoja na roho ya mke wangu au ya mme wangu, aelewe kwamba hili kosa ni la kutengenezwa tu, mimi sijalifanya hili kosa, kwa sababu mimi hawezi kunielewa hata ningetoa evidence kiasi gani. Mwenye uwezo wa kutengeneza mazingira ya kuelewa rohoni ni Roho Mtakatifu peke yake.
Chukua hiyo vizuri kabisa. Na kama hujaweza kushirikiana na Roho Mtakatifu, basi unakosa vitu vya muhimu sana katika upatanisho. Huwezi. Kuna mahali huwa tunafika, huwezi kujitetea. Doti zote zikiunganishwa hivi zinaonyesha kwamba wewe umekosea, lakini kumbe hapana. Tukiunganisha doti zote tunakupata wewe ndio mwenye hatia. Anayeweza kukutetea ni Roho Mtakatifu peke yake. Sisi wote tukiunganisha doti tunasema hapana, huyu amefanya hiki, huyu amekosea. Mazingira yote yanaonyesha, lakini Roho Mtakatifu ndio anayeweza kushuhudia watu kwenye mioyo yao kwamba huyu mnamuonea tu, kwamba hapana, msifanye hivi, kwamba msameheni tu, kwani wewe umefanya makosa mangapi mpaka unashikilia hili dogo tu? Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaamini katika uweza wa Roho Mtakatifu kwamba anaweza kuwasemesha wake zetu, anaweza kuwasemesha watoto wetu, anaweza kuwasemesha majirani zetu, anaweza kuwasemesha mabosi wetu kule kazini, anaweza kuwasemesha ndugu zetu ambao hawataki kutusikia hata kwa nini, hawataki kutupa nafasi ya kujieleza tukawaeleza. Lakini tuna imani katika Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu kama ambavyo unaweza kushuhudia pamoja na roho yangu nikajijua kwamba mimi ni mwana wa Mungu, naomba ushuhudie pamoja na roho ya mtoto wangu kwamba amenikosea sana. Nikimweleza mimi atakataa, nikimweleza mimi atakuwa na kiburi, lakini hebu shuhudia pamoja na roho yake. Utashangaa tu mtoto anakuja na kwambia, baba, niwie radhi, nilikosea. Nani amefanya hiyo kazi? Ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Unashangaa tu Mkristo anakuja na kwambia, mchungaji wangu, niligafilika tu, nihurumie. Nani anayefanya hiyo kazi? Ni Roho Mtakatifu. Unashangaa mchungaji wako anakuambia tu, nisamee mwanangu, na mimi ni mwanadamu, niligafilika tu. Nani anayefanya hiyo kazi ya kushuhudia pamoja na roho ya mchungaji? Ni Roho Mtakatifu. Ndio maana tuna imani katika Roho Mtakatifu kwamba Roho Mtakatifu anaweza kushuhudia pamoja na viongozi wetu wa kisiasa juu ya makosa yao. Tukiwaambia kwa ukali, tukiwaambia kwa vyovyote, wanaweza wasielewe, lakini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kushuhudia pamoja na roho zao kwamba hiki mnachowatendea wananchi sicho, wakabadilika. Hiki ambacho wananchi mnawatendea viongozi wenu sicho, wananchi tukabadilika, kwa sababu ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tunamwamini Roho Mtakatifu kwa habari ya mahusiano yenye afya kwenye taifa hili. Tunamwamini Roho Mtakatifu kwa habari ya mahusiano yenye afya kwenye kanisa letu. Tunamwamini Roho Mtakatifu kwa habari ya mahusiano yenye afya kwenye ndoa zetu na si vinginevyo. Hakuna mtu anayeweza kuleta mahusiano yenye afya kwenye nchi yetu isipokuwa tumemkabidhi Roho Mtakatifu. Vinginevyo sisi wenyewe tutalaumiana tu, tutashambuliana tu, tutafedheheshana tu. Mwisho wa siku taifa litakosa afya. Taifa likikosa mahusiano yenye afya, tunawezaje kusonga mbele? Haiwezekani. Na ndio maana sasa baada ya kukujengea huo msingi huo, naingia sasa kwenye somo langu kwamba uhusiano ni zawadi kutoka kwa Mungu kwa ajili ya kutengeneza furaha, amani na upendo. Uhusiano ni zawadi kutoka kwa Mungu. Ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mahusiano ya wanasiasa na wananchi wao, wananchi na wanasiasa ni zawadi kutoka kwa Mungu ili nchi yetu iwe kwenye furaha na amani. Uhusiano wa mume na mke ni zawadi. Uhusiano wa baba na watoto, ndugu kwa ndugu, mchungaji na waumini ni zawadi kutoka kwa Mungu ili tuweze kuwa na maisha yenye furaha na amani na upendo na upendo. Ndio maana unajua unaweza ukaenda kwenye mkoa fulani alafu hali ya hewa ikakukataa. Mahusiano yamekuwa mabaya kati ya wewe na eneo ambalo umekwenda. Eneo limekukataa kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya hali ya hewa. Kwa hiyo huna mahusiano na hilo eneo ulilo, huwezi kukaa. Huwezi kukaa.
Watu wa giza pia wanajua. Unaweza ukapewa transfer. Unapewa transfer, wewe ni mfanyakazi. Unatoka hapa unaenda zako Moshi. Wale watu wa kule wakijua tu kama ni watu wa giza kwamba unakwenda, wanafanya mambo ya giza ili eneo lile au ofisi unayokwenda ikukatae, isikupokee. Unashangaa unakwenda, mazingira hayakukubali kwenye ofisi. Unakwenda eneo halikukubali. Unashangaa unarudi. Kwa hiyo uhusiano ni zawadi wa sisi kwa sisi, uhusiano wa wewe na mazingira, uhusiano wa wewe na ofisi, uhusiano wa wewe na watu ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tusikichukulie poa. Ndio maana moyo wako uume sana pale unapotofautiana na mwingine alafu mkashindwa kurekebisha. Mkashindwa kurekebisha. Moyo wako usitulie ukachukulia poa tu, hapana. Lazima ikusumbue ndani kama unajua uhusiano ni zawadi tuliopewa kutoka kwa Mungu. Hii mambo ya kukoseana koseana haiondoi thamani ya uhusiano ambao Mungu ameuleta. Yaani kosa langu mimi kwako haliondoi thamani ya uhusiano Mungu aliyotupa sisi pamoja. Haiondoi. Hata kama ningekukosea namna gani. Ndio maana Mungu ametupa kurekebisha kwa sababu anajua uthamani wa uhusiano. Labda nikupe mfano mzuri kidogo wa kibiblia. Kwenye Waamuzi sura ya 11 tunapata habari za mtu anaitwa Yefta. Yefta alikuwa ni mtoto aliyezaliwa kutoka kwa mwanamke kahaba. Alafu alikutana na ndugu zake ambao wamezaliwa kwenye familia hiyo, kwenye maisha ya ndoa hayo. Kwa hiyo wale waliozaliwa kwenye maisha ya ndoa wakamkataa ndugu yao Yefta, wakamwambia wewe sio ndugu yetu, wewe ni mtoto wa kahaba. Mtoto wa kahaba, wakamfukuza. Wasijue kwamba uhusiano ni zawadi. Wasijue ya kwamba kwa Yefta kuzaliwa kupitia mwanamke kahaba haiondoi uwezo wa Mungu alioweka ndani yake kwa ajili ya kuwasaidia wao kimahusiano. Wao walitazama ile hali ya ndugu yao kuzaliwa na mwanamke kahaba, wasijue kwamba kwa nini Mungu amewaweka pamoja, kwamba ndugu yao ana kitu gani cha kuwasaidia, hawakujua. Wakaangalia upande wa ubaya zaidi, wakamfukuza. Lakini haikupita muda, hao ndugu zake wakakabiliwa na maadui. Wakajua kwamba hawana uwezo wa kupigana na maadui isipokuwa mpaka waweze kumtumia Yefta yule waliomkataa kama wakasema mtoto wa kahaba. Nataka nikwambie hivi, makosa ya ndugu yako hayaondoi uweza Mungu alioweka ndani yake wa kukusaidia. Kwamba ndugu yako amekukosea haimaanishi kwamba kesho hautamuhitaji. Hapana, hapana, ni makosa tu yanatokea. Kwamba kaka yako amekukosea haimaanishi kwamba kesho hutahitaji msaada wake. Hapana, kuna kitu Mungu ameweka ndani yake utakihitaji tu, hata kama alikukosea. Kwa hiyo jitahidi kutengeneza uhusiano, kwa sababu kuna vitu Mungu ameweka ndani yetu kwa ajili ya kushirikiana. Hakuna mtu aliyopewa vitu vyote. Hakuna mtu aliyepewa vitu vyote. Ndio maana nikaanza kumuelewa Yesu sana anaposema wapendeni adui zenu. Nikaanza kumuelewa Yesu sana kwa sababu kuna vitu vingine Yesu ameweka ndani ya adui yako, wewe unayemuona adui, ameviweka, utavihitaji. Utavihitaji. Kwa hiyo wale mabwana wakaenda wakamuita Yefta. Yefta akawaambia, ninyi mlinikataa, mlinibagua, mkaniambia mimi ni mwana wa kahaba, inakuwaje tena? Wakamwambia, Bwana, tunaomba, tunaomba. Yefta akaenda akawapigania, akawakomboa, wakawa salama. Nataka nikwambie hivi, unaweza ukamkataa ndugu yako kwa sababu ya kosa alilokufanyia. Kumbe ndani Mungu ameweka kitu, miaka 3 ijayo, yule yule ambaye alikufanyia kosa ukamkataa ndio atakuja kukusaidia. Kwa hiyo tusiliangalie kosa.
Twende mbele zaidi tuangalie thamani ya uhusiano ambao Mungu ameuweka kati yangu mimi na wadogo zangu, mimi na dada yangu, mimi na ndugu yangu, mimi na Wakristo wangu. Mungu hakutuweka hapa Potters kwa bahati mbaya, angeweza kukupeleka kanisa lingine lolote lile, lakini kwamba uko hapa, uko hapa. Makosa tunayokoseana yasitufanye kwamba tukazuia, yaani yasifiche kuona ule uzuri ambao wa Mungu kutuweka pamoja, hata kosa lingeuma namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Glory be to God. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo watu wengi tunapenda uhusiano. Uhusiano wetu udumu katika furaha na upendo, tunapenda hiyo, lakini hatutaki kuwajibika au kulipa gharama ya kutunza na kuimarisha uhusiano. Hatutaki. Lakini Roho Mtakatifu anataka ufahamu leo kwamba uhusiano ili kuutunza kuna gharama. Kuna gharama ya kulipa. Sisi tunataka kufurahia, yani tukiwa kwenye uhusiano hapa unataka kuufurahia ule uzuri wangu tu, lakini mimi nina uzuri na ubaya, hilo lazima ujue. Mimi nataka kuufurahia ule uzuri wako tu, hapana, wewe una uzuri na ubaya. Kwa hiyo ubaya wako usinifanye mimi nikashindwa kuona uzuri wako. Ubaya wangu mimi usikufanye wewe ukashindwa kuona uzuri wangu, kwa sababu mimi nina hizo pande mbili na wewe una hizo pande mbili, na ndio maana ipo gharama ya kutunza uhusiano, na hiyo gharama ni kustahimili ule ubaya wa mtu ili kupata ule uzuri alionao. Glory be to God. Wale ndugu zake kina Jefta walishindwa kustahimili ndugu yao kwamba ni mtoto wa kahaba, wakamfukuza, wasijue kwamba wamemfukuza na uzuri alionao. Wamemfukuza na uzuri alionao. Kwa nini gharama? Kwa sababu kutunza na kuimarisha uhusiano ni gharama, kwa kuwa sisi binadamu tuna pande mbili. Upande mmoja nitakufurahisha na upande wa pili nitakusononesha, nitakuhuzunisha kwa dhambi zangu na makosa yangu. Makosa yangu au dhambi zangu haimaanishi sikuhitaji. Hapana, nimekukosea tu kwa sababu ya dhambi, lakini sio kweli kwamba inamaanisha kwamba sikutaki kabisa au sikuhitaji. Hapana, kukosea na hakuondoi umuhimu wa kuhitajiana. Hapana, bado mimi nakuhitaji, wewe unanihitaji, tunahitajiana, tunahitajiana. Mungu anasema nikatafuta mtu miongoni mwao aliye tayari kulipa gharama ya kurejesha, ya kulinda na kuimarisha uhusiano, lakini huyo mtu akamkosa, akamkosa. Hapa ndipo penye kilio cha Mungu, na nasikia huzuni sana kwamba kwenye makanisa leo hii Mungu anatafuta mtu wa kusimama na kurekebisha uhusiano watu waliouvuruga na Mungu aliye hai, uhusiano ambao watu wamevuruga wao kwa wao, lakini hayuko mtu wa kutengeneza boma, lakini wako watu wa kuvuruga boma, wako watu wa kuvuruga kanisa, lakini hawako watu wa kutengeneza kanisa. Kwenye familia Mungu anaangalia namna hii, anakuta wako watu wanaovuruga familia kwa maneno, katoa maneno hapa kapeleka huku, katoa huku kapeleka kule, lakini wanakosekana watu wa kutengeneza familia. Anasema nikatafuta mtu miongoni mwao katika ukoo wa wakina Undole, nikatafuta mtu miongoni mwao katika familia ya wakina Undole atakayetengeneza boma, lakini sijaona, sijaona. Ndio maana leo tumetoa muda wetu kuja hapa kumwambia Mungu, sisi tumeitika wito wa kutengeneza boma. Kwa sababu gani wengine hawako hapa? Ni kwa sababu hawako tayari kulipa gharama, kwa sababu uhusiano unatunzwa kwa gharama na kuimarishwa kwa gharama. Na moja kati ya gharama ni kumuomba Roho Mtakatifu, ni kuitumia damu ya Yesu, ni kukaa kwenye maombi, kwa sababu uhusiano kabla haujawa mwilini, kwanza unaanza rohoni. Glory be to God.
Tulikuwa tunamwombea msichana mmoja. Vitu hivi unaweza ukaviona kama ni vya mzaa mzaa. Mapepo yalipolipuka akasema, huyu kila boyfriend anayekuja tunamvuruga ili asiwe na uhusiano, hatutaki aolewe kwa jinsi ya rohoni. Na yule dada akasema ni kweli, mimi kila boyfriend anayekuja sidumu naye kutengeneza uhusiano. Kwa nini? Kwa sababu nataka nikwambie tena, uhusiano ni jambo la rohoni kabla halijawa la mwilini. Kwa hiyo lazima ujue wewe mwenyewe kutengeneza ulimwengu wako wa roho kwamba Mungu, najipatanisha na chuo changu, najipatanisha na watu wa chuo changu, najipatanisha na watu wa pale ofisini, najipatanisha na watu wa mji huu, nalipatanisha kanisa letu e Bwana na watu wa mji huu, napatanisha, kwa sababu kazi ya adui ni kutengeneza watu wa kutengeneza faraka. Unajua, walione kanisa si kitu, ili wasije kupata ukombozi wao, ukombozi wao ndicho anachokitaka adui. Kwa hiyo kazi yetu ni kumwambia Roho Mtakatifu, shuhudia pamoja na roho zao kwamba kanisa liko hapa kwa msaada wao na si vinginevyo. Tunaachilia damu ya Yesu kupatanisha huduma hii na mioyo ya watu wanaotuzunguka. Shetani asituletee ugomvi, asituletee ukorofi, kwa sababu tuko hapa sio kutenganisha watu, tuko hapa kuwapatanisha watu na Mungu aliye hai. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaniuliza mchungaji, hizo gharama ni zipi? Gharama ya kwanza ni maombi. Mahusiano yanatunzwa na kuimarishwa kwa kuomba, kwa sababu kuomba ni gharama. Waambie watu vitu vingine vyote watafanya, lakini sio kuomba. Watatoa udhuru wa kila aina, udhuru wa kila aina, udhuru wa kila aina. Lakini tunamuona Yesu mwenyewe kwenye Yohana 17 mstari wa 21 mpaka wa 23 anasema Baba anatuombea na waombea wawe na umoja, wawe na umoja. Manake hawawezi kuwa na umoja pasipo maombi. Yesu aliona hiyo. Huwezi kuwa na umoja na watoto wako kama hauna maombi. Huwezi kuwa na umoja na mchungaji wako kama hauombei huo uhusiano, kwa sababu yuko anayevuruga uhusiano. Wewe unaweza ukaona ni makosa ya kawaida tu, lakini ni ya kipuuzi puuzi tu, kwa sababu yuko mvurugaji. Kama Yesu alituombea uhusiano mzuri, umoja katika uhusiano, sisi ni wakina nani tusiombee uhusiano na watoto wetu? Sisi ni wakina nani tusiombee uhusiano na dada zetu na wadogo zetu na ndugu zetu? Sisi ni wakina nani? Niliwaambia hapa juzi kati, mtoto amejenga nyumba akamwambia mama yake akae. Baada ya muda mfupi akamwambia mama, nataka kufanya marekebisho kwenye nyumba, amia mahali fulani. Akamtoa mama akamweka girlfriend ambaye hata hajafunga naye ndoa, girlfriend, just a girlfriend. Na mama mpaka leo hajarudi kwenye ile nyumba, anabaki anasikitika tu, mtoto wangu mimi, mtoto wangu mimi. Na mtoto hataki mawasiliano kabisa na mama, hataki mawasiliano na mama. Alafu wewe hivi unadhani hicho ni kitu cha kawaida? Mtoto uliomweka miezi 9 tumboni, unadhani hicho ni kitu cha kawaida? Sio kitu cha kawaida. Lazima kwenye ulimwengu wa roho kuna mfarakano umetumwa, mfarakano umetumwa kati yako wewe na watoto. Jua kukaa kwenye maombi, kutengeneza mazingira ya umoja. Hayatengenezwi hivi hivi tu, yanaundwa kwenye ulimwengu wa roho. Wewe na wazazi wako, wewe na watoto wako, wewe na Wakristo wako, wewe hivyo. Vinginevyo kakitu kadogo tu, kadogo tu, sema mama mwenyewe bwana, mimi kwanza sikupendi, mimi sikutaki. Kakitu kadogo tu, kadogo tu, unashangaa. Mimi mtoto wangu nimekulea miaka tano, leo unashindwa kustahimili hata kadogo tu. Tukae kwenye nafasi zetu, na hali kadhalika hata kanisani. Mmoja kati mimi na share na ninyi kwa sababu mimi nashaga na wachungaji, nyinyi hamkutani na wachungaji. Moja kati ya maumivu ambayo wachungaji wanayapata wengi ni pale ambapo kamlea Mkristo, kamtunza, kamtia moyo, alafu kakosa kadogo tu, kadogo tu. Kristo anasema mimi naacha hili kanisa, kadogo tu, kakufikirika tu kadogo tu. Yani ni maumivu ambayo wachungaji wanapitia. Sasa yani mimi nimemvumilia kwenye haya yote, ameshindwa kunivumilia, kwani ananionaje? Ananiona mimi ni malaika sana au ananichukuliaje? Kwa nini asingeniombea? Kwa nini asingenivumilia? Wachungaji Tunapata sononeko, tunapata sonona. Sonona. Jamani, msituletee sonona, mtuombee, na sisi ni wanadamu. Tunagafilika, tunawatendea vibaya wakati mwingine, kwa kujua hata kwa kutokujua, lakini iko gharama ya kutunza uhusiano. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini gharama ya pili, gharama ya ustahimilivu wa makosa au dhambi tunazofanyiwa. Wanangu, hiyo sio kitu rahisi. Hiyo sio kitu rahisi. Mtu anapokukosea, kosa lile linakwenda kuumiza hisia. Unasema huyu kanidharau, kwani kanichukuliaje? Kwa nini ameniambia hivyo? Kumbe wakati mwingine mtu kazungumza tu. Kustahimili kosa la mwingine ni gharama, ni gharama, ni gharama, haivumiliki wakati mwingine. Ndio maana Yesu akasema nasikia huzuni kiasi cha kufa. Kwa nini? Gharama ya kustahimili makosa yetu. Akifikiria kuyabeba namna hii, anasononeka namna hii, anasema Baba, ikiwezekana hiki kikombe kiniepuke. Sio kazi rahisi kustahimili uovu wa mtu, lakini ni gharama ili kudumisha mahusiano. Kwa sababu tunataka mambo mazuri zaidi, lazima tujue kustahimili mabaya ya wengine, mabaya ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tujue kusamehe kabla ya kuombwa radhi wakati mwingine. Kwa sababu wakati mwingine sema hajaniomba msamaha, iko na chenye ni kiburi tu. Kwani uombwe msamaha we nani? Ukijichukulia tu hapo, we nani? Mungu, mbona Mungu alishuka yeye mwenyewe akaanza. We unataka hajaniomba msamaha, we nani? Ukijichukulia tu. Sisemi kwamba kuombwa msamaha ni vibaya, lakini ukichukua tu dhana ya unyenyekevu tu kwamba hivi mimi niombwe msamaha, kwani mimi ni nani? Afu ukaachilia tu namna hiyo. Ni unyenyekevu wa hali ya juu kwamba kaniomba msamaha hajaomba, basi yeye atajua na nafsi yake, lakini mimi nimemwachilia, mimi nastahimili makosa yake. Yesu anasema utampata ndugu yako, kwa sababu lengo si kumpoteza ndugu yako, lengo ni kumpata ndugu yako. Hilo ndio lengo, ni kumpata dada yako, ni kumpata kaka yako, ni kumpata mchungaji wako. Hilo ndio lengo. Ndio maana kwenye Mwanzo ile sura ya 45 Yusufu aliwaponya ndugu zake na kurejesha furaha na upendo, sio kwa kisasi, bali kwa kusamehe. Pamoja na kwamba alikuwa hajaombwa msamaha, lakini aliachilia, aliachilia, aliachilia. Ndio maana kwenye Isaya 53 mstari wa 2 mpaka wa 3 anasema Yesu alichukua uovu wetu, alibeba huzuni zetu na maovu yetu na masikitiko na mahangaiko yetu. Kwa hiyo uhusiano wako na ndugu yako ni muhimu kuliko wewe kuombwa msamaha. Chukua hiyo vizuri. Yaani uhusiano wako na ndugu yako, uhusiano wako na mke wako au na mume wako ni muhimu sana kuliko wewe kuombwa msamaha. Kwamba hutaki kurudisha mahusiano yetu kwa sababu hujaombwa msamaha. Wewe hujui thamani ya mahusiano, hujui uthamani Mungu aliyouweka katika kushirikiana, hujui. Lakini gharama ya tatu ni kusema ukweli kwa upendo. Si kila mtu, ndugu zangu, anaweza kusema ukweli sio kwa hasira. Unaweza ukausema ukweli lakini kwa hasira, kwa chuki, kwa lengo la kutaka kumdhalilisha mtu, kuonyesha kwamba huyo mtu yeye ndio mwenye dhambi mkubwa. Hapana, upatanisho huko hivyo. Upatanisho unaisema kweli kwa upendo, na hiyo ni gharama kubwa sana. Ni gharama kubwa sana, kwa sababu kwenye maisha yetu ya sasa watu hawapendi kuambiwa ukweli. Wachungaji hatupendi kuambiwa ukweli, Wakristo hawapendi kuambiwa ukweli. Ukimwambia ukweli mtu anaweza akakukasirikia au hata akakuua. Kwa nini unaniambia ukweli? Kwa nini unasema hivi? Akakumaliza kabisa. Lakini angalia mtu kwa mfano kama Nathan alipokwenda kwa Daudi, alihatarisha maisha yake. Ni gharama. Unaendaje kumwambia mfalme dhambi yake na kosa lake alafu utoke salama? Lakini Nathan alienda, na alipokwenda akatumia hekima kweli. Hakwenda kumtiatia vidole hivi mfalme, hapana. Alianza kwanza kwa kitendawili ili kumpoza poza sasa mfalme, na akatumia hekima hiyo mpaka alipofika mahali akamwambia mfalme, mtu huyo ni wewe, Ndio mfalme sasa akajishtaki, lakini ilikuwa ni alilipa gharama, sio kitu rahisi, sio kitu rahisi. Ndio maana wengine hawataki hata kusema huo kweli, wanasema ah, basi bwana. Lakini hapana, ili mahusiano yaboreke lazima tujifunze kusema kweli kwa upendo, hata ikigharimu mtu kunichukia, hata ikigharimu mtu kuniona kwamba ni mbaya, ni sawa. Ataniona mbaya kwa muda tu, lakini muda utaongea. Akitulia atajua kwamba ndugu yangu alisema cha kweli, japo ule ukweli uliniuma. Bwana Yesu asifiwe. Kusema ukweli sio kitu rahisi, ni gharama. Ukweli katika upendo. Lakini gharama ya nne, gharama ni uvumilivu. Ni uvumilivu. Uvumilivu kwa maana ya kwamba kusubiri bila kulalamika. Uvumilivu kwa maana ya kwamba kudhibiti hasira na hisia kali, kwa sababu mtu amekukosea, hutegemei atabadilika ghafla tu, hapana. Kwa hiyo kuna kipindi cha kumvumilia, cha kusubiri bila kulalamika. Kuna kipindi cha kudhibiti hasira yako na hisia zako zisiweze kuleta madhara zaidi. Kuwa na utulivu hata kama mambo yamekukera namna gani. Kwenye Yakobo sura ya 5 mstari wa 7 kuendelea kule anasema jamani, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Alafu natoa mfano, nasema kama mkulima anavyoweza kuvumilia tangu alipolima akapanda mpaka anapovumilia wakati wa mavuno. Nikawa najiuliza sana, kama wewe unashindwa tu kumvumilia huyo jirani yako, unalipuka na mahasira na nini, wewe unaweza kuvumilia mpaka Yesu atakapokuja? Unaweza? Kama huyo tunasema yani dunia nzima itajua huna uvumilivu. Alafu Yakobo anasema vumilieni hata kuja kwake Bwana. Unaweza kuvumilia wewe mpaka Yesu atakapokuja? Unaweza ukaachia hapo katikati kwamba Yesu umechelewa, mimi nateseka, Yesu hauji, mimi haya sinajiingiza kwa shetani sasa na mahasira yako unaingia haya. Hasira sana. Ndugu zangu, uvumilivu. Nilimuuliza Kote, ukipewa uvumilivu na upendo unachagua nini? Kote akasema uvumilivu. Namuelewa wakati mwingine kwa sababu hata ile Kutoka sura ya 32 wale mabwana waliabudu sanamu kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Wanasema kwanza hatujui huyo Musa kilichompata huko. Huyo Musa mwenyewe kwanza kama hatujali, ametukalisha hapa sisi anatuchomesha mahindi hapa, anafanya nini? Kwa hiyo walivurugwa, walipokosa uvumilivu wakaamua kufanya tofauti, wakamwacha Mungu aliye hai. Uvumilivu ndugu zangu, ustahimilivu ni tabia njema sana, inaweza ikakuondoa na madhara mengi sana. Kwa hiyo kwa kukosa uvumilivu wao wakaabudu sanamu, wakaabudu sanamu, wakatengeneza miungu, wakatengeneza miungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ustahimilivu katika uhusiano ni kusema kwamba hata kama nimeumizwa bado nitaendelea katika hii ndoa, bado sitaacha kusali, bado sitaacha uongozi. Huo ndio ustahimilivu. Unasimama imara hata kama kuna shinikizo linalokutaka umkatae ndugu yako. Unasema hapana, siwezi kumkataa, huyu ni ndugu yangu hata kama amenikosea. Kuna shinikizo la kukutaka umkatae ndugu yako, umkatae Mkristo wako. Kataa hilo shinikizo, kataa. Uvumilivu ni kutokutenda kinyume na unavyopaswa katika mazingira yote. Katika mazingira yote unavumilia, hutendi ndivyo sivyo. Ayubu hakumlaani Mungu, alistand strong katika mazingira yote, hakufanya kwa upumbavu. Sasa sababu zinazofanya boma au uhusiano kubomoka ni mwanadamu katika sababu zinazofanya boma au uhusiano kubomoka. Hii ndio sababu ya msingi kwamba mwanadamu katika uhusiano anaweza kukufurahisha au kukuhuzunisha, maanake kukutendea mema au kukutendea ubaya. Na hii ndiyo sababu kubwa inayoleta shida kwenye mahusiano, kosa lile.
Lakini kwenye kosa au kwenye ubaya huwa kuna kosa la moja kwa moja linaloonekana limefanyika, lakini huwa kuna kosa la kufikirika au la kutengenezwa au kosa la kihisia. Na naomba nizungumze hapa ninapoelekea mwishoni. Hapa ni mahali pa muhimu sana. Kosa la moja kwa moja mtu kakutendea, umeliona kabisa ni dhahiri. Lakini kuna kosa ambalo ni la kufikirika tu, wala halipo, lakini limetengenezwa na likasababisha maumivu makubwa. Mwisho wa siku unajua kwamba kumbe maumivu yote yale, kumbe hakukuwa na kosa la kweli, lilikuwa limetengenezwa. Na shetani ni mtaalamu sana wa makosa ya kutengenezwa, kwa sababu mahusiano huvurugika kama nilivyosema, kwa kosa au kwa dhambi. Na kosa la kwanza ni kosa dhahiri, lakini kosa la pili ni kosa la kufikirika au kosa hewa. Na shetani ni mtaalamu sana wa kutengeneza makosa hewa, kwa sababu anajua ili mtu hisia zake ziumie lazima kosa lifanyike. Kwa hiyo akiona hakuna kosa la kawaida, anatengeneza kosa hewa ili kumfanya mtu apate maumivu, mahusiano yavurugike. Nitakupa mifano michache napokwenda kumalizia. Nianze na mfano wa Yusufu. Yusufu na ndugu zake, wote tunafahamu hii story. Yusufu ameota ndoto na anawaambia ndugu yake kwa wema. Biblia haiongei kwamba Yusufu alikuwa na kiburi, jeuri au majivuno, haiongei. Anawashirikisha tu vizuri ndugu zake kwamba nimeota kwamba miganda yenu imekuja kuinamia mganda wangu, na nyota na mwezi zimekuja zikaniinamia hivyo. Ndugu zake au shetani kupitia ndugu zake wakatengeneza kosa hewa. Manake walitafsiri tofauti na walivyopaswa kutafsiri. Wakasema huyu jamaa anajivuna sana, yaani katoto kamwisho ndio kaje kututawala sisi. Alafu ujue Yusufu alikuwa anapendwa sana na baba yake kuliko wao. Wakasema ndio maana kwanza kanajidai kwa sababu kanapendwa sana na baba, kanapendwa sana na baba, alafu ndio kaje kututawala sisi. Kwa hiyo wakatengeneza kosa ambalo kimsingi halikuwepo. Sio kwamba Yusufu alikuwa anajivuna. Yusufu ni kama alikuwa anawashirikisha, na wao wangekuwa na tafsiri nzuri, wangesema ndugu yetu, tukae kwenye maombi mpaka hiki kitu kitokee. Inawezekana wewe ukichomoka hapa familia yetu itatokea hapa hapa. Hawakuwa na mtazamo huo, wakapata mtazamo kinyume. Kwa hiyo wakatengeneza kosa ambalo ni la kufikirika, kosa hewa. Lile kosa hewa likatengeneza uchungu kwamba huyu anajidai, huyu anajivuna, huyu matokeo yake wakamtengenezea hali ya kutaka kumuua. Wakamtengenezea hali ya kutaka kumuua. Hii kitu ilimhuzunisha sana Yusuf, na ilisababisha undugu uharibike kwa miaka chungu mzima. Miaka chungu mzima undugu uharibike, kwa sababu kosa lile la kufikirika lilimkosa kosa Yusufu kuuawa, akauzwa, likamsababisha mpaka aende kwenye nyumba ya Potifa. Lakini alipofika kwenye nyumba ya Potifa, linatengenezwa kosa lingine la kufikirika. Mama anashika mpaka nguo za Yusufu kuleta kama ushahidi kwamba huyu kijana ametaka kunidhalilisha, ametaka kunibaka. Anasema kwa mume wake akimsingizia Yusufu. Ni kosa la kufikirika. Linaleta uchungu kiasi gani? Linaleta huzuni kiasi gani? Na ndani ya kanisa makosa ya kufikirika ni mengi sana kuliko makosa halisi. Na mme wa yule dada hakutaka hata kumwita Yusufu na kumhoji asikie upande wa pili. Yeye alipopata tu hizo habari, moja kwa moja mtie lock up huyu. Leo Wakristo, ni maneno mangapi tunasikia kutoka kwa wengine na hata hatuyafanyie utafiti, lakini tunaanza kukasirikia tu watu, tunaanza tu kuharibu uhusiano tuna watu. Mtu anakuja tunakwambia mwenzako kasema hivi na hivi na hivi na hivi. Sawa, umenipa hiko kipande cha sentence, mazungumzo mengine yako wapi? Kwa Kwa nini usinipe stori nzima nikaelewa mlianzia wapi, ilikuwaje, ndio nikajua kwa nini huyu alizungumza. Inawezekana hako kakipande wala kalikuwa hakana nia mbaya, lakini wewe ulivyokakata na kukaleta hivi unanisababishia mimi uchungu usio na sababu, wakati kumbe stori yenyewe ukinipa stori nzima jambo linaonekana ni la kawaida tu. Umemnunulia mchungaji wako suti, ukafika mahali ukasema da jamani, suti ile aliyovaa mchungaji imependeza. Namshukuru Mungu kweli kwamba nimeweza kutoa sadaka yangu. Mtu anakata hicho kipande mchungaji mwenzako anatangaza kule kote kwamba eti yeye ndio anakuvishaga wewe na suti, yeye ndio anakuvisha. Unaanza kusononeka, yani na suti lake nitalirudisha sasa. Kwa nini? Kumbe ni mtu tukakata kipande cha maneno kakuletea, na wewe bila kufanya utafiti unalipuka namna hiyo. Jamani, hivi ndivyo shetani anavyotuvuruga. Mimi bwana, wewe nishonee tu hata suti 20 katangaze dunia nzima, hakuna shida. Shona, alafu nenda katangaze dunia nzima kwamba huwa unanivisha, haitanisumbua kwa sababu si kweli umenipa, si kweli umenishonea. Lakini makosa ya kufikirika, kuna shetani anajua kuwatumia watu, anakata kipande cha maneno anakipeleka, anaongeza na utamu utamu fulani. Mchungaji unaanza kumkasirikia mtu kwamba ananidhalilisha, kwamba anafanya nini. Kumbe kuna wataalamu wa kuweka makosa ya kutengenezwa, makosa hewa, na hiki kinatugharimu sana. Nimemuomba Mungu sana anisaidie kwenye hili eneo sana, kuto kukurupuka. Hata mtu akiniambia fulani kasema hivi na hivi, kutulia kwanza, tulia kwanza, kwa sababu ndugu zangu, huwezi kumchagulia mtu kwanza cha kuongea. Wewe utamchagulia mtu cha kuongea na mtu ana mdomo wa kwake. Usiumizwe umizwe ovyo ovyo na maneno watu naosema sema. Hebu tukue, tukomae. Hivi nilimuuliza mtu mmoja nikasema, umri kama huo kwangu hivi mimi ni wa kutishika na maneno? Nimeshasema yani nimeshasikia watu wakisema mangapi. Leo nije nitishike na maneno aliyosema mtu ndio yanivuruge kabisa? Hapana, hapana, hapana. Lazima tukomae. Na vijana mnaokuwa sasa komaeni kwamba kwenye ulimwengu huu kusemwa ni sehemu ya maisha. Watu kukujadili ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya maisha. Kuna wengine hawawezi kutulia mpaka wamekuongelea wewe. Wape hiyo nafasi. Na unajua kuvurugika kwa mahusiano sio tu kwenye mambo mabaya namna hii, mambo hata kwenye mambo mazuri bado mahusiano yanaweza kuvurugika. Unaniambia mchungaji, unamaanisha nini? Chukulia mtu aliye msafi kupitiliza kote Isamani. Msafi aliyekupitiliza kiasi kwamba mpaka kuna kidoti hivi wewe ukioni, yeye anakiona na anakuazika kwa sababu ni msafi kupitiliza. Huyo mtu kaa naye kwa makini, kwa sababu mnaweza mkakosana kila wakati. Sio kuwa msafi sio shida, ni jambo zuri, lakini linaweza likawaharibia uhusiano. Kwa sababu gani? Kile kidoti ambacho wewe ukioni mwenzako anakiona na kinamsumbua. Akiweka kitu hivi, ukija kuweka hivi, shida. Mahusiano yatavurugika kabisa. Na hajakusema vibaya, hajakufanya nini. Ukiwa na misimamo ambayo haibadiliki, bado ni hatari kwenye mahusiano, kwamba ulichosema ndivyo hivyo hivyo, hakiwezi kuja hivi, hakiwezi kuja hivi, ni hatari. Gharama ya kutunza mahusiano, kuna mahali lazima ukubali kupoteza, kuna mahali lazima ukubali kudhalilika, kuna mahali lazima ukubali kupoteza heshima. Kwa gharama, ndio gharama ya kutunza nini? Mahusiano. Glory be to God. Kwa hiyo haya makosa ya kufikirika haya, ndugu zangu, yako mengi sana. Lakini nikupe mfano wa pili, makosa ya kufikirika. Chukua kosa lile la chukua Eli, kuhani Eli na Hana. Hana alikosa mtoto kwa muda mrefu, akaamua kwenda hekaluni kuomba. Mtoto wa watu anaomba mpaka midomo inacheza namna hii. Eli anaingia, anamwangalia, anasema angalia, hawa wanawake watakuwa walevi walevi mpaka lini? Mwanamke mlevi unakuja hekaluni. Hana akamwambia mchungaji, mimi ni mwanamke mwenye uchungu, mwenye uchungu, sijalewa. Nani aliyemwambia mchungaji kwamba Hana alikuwa amelewa? Alimuona akinywa? Hakumuona. Alimsogelea akamnusa kusikia harufu ya pombe? Alipata wapi hilo kosa? Alilitengeneza.
Nani aliyemsaidia kutengeneza? Shetani. Matokeo yake yanasababisha uchungu na kuvuruga maombi ya mwanadada yule hekaluni bila sababu yoyote. Bila sababu, uhusiano unaharibika. Mchungaji kaniita mlevi, mchungaji ananionaje? Kwa sababu kosa ni la kufikirika. Lakini kosa lingine la kufikirika, angalia pale kwa Ayubu na wale marafiki zake, kuanzia Ayubu sura ya 4 kuendelea kule. Ayubu kuendelea kule. Nia ilikuwa njema ya wale marafiki zake kuja kumfariji Ayubu, lakini walibeba tafsiri potofu, wakasema mateso kama haya anayopitia Ayubu, hii ni adhabu ya dhambi zake, huyu ametenda dhambi. Walimuona kwamba ametenda dhambi, ila wao walitengeneza hilo kosa kwamba haiwezekani mtu apate mateso kama haya kama hajatenda dhambi, huyu lazima ametenda dhambi. Kosa la kufikirika. Kwa hiyo faraja zao zikawa zimebeba na laumu na mashutumu, badala ya kumfariji mtu wakawa wanamuingizia sasa huzuni na masikitiko zaidi. Hawakuwa na taarifa za kutosha kuhusu Ayubu kwamba alifanya dhambi au hakufanya, ila hisia zao, dhambi ya hisia, waliamini hisia zao kwamba ndio kweli. Walitengeneza tatizo, walitengeneza dhambi hewa, ile dhambi ikaharibu uhusiano. Ndio Ayubu anaambia ninyi sio wafariji, ninyi wafariji mtaabishao, mtaabishao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanangu, usijenge tafsiri ya hisia zako, usijenge tafsiri juu ya hisia zako. Usifanye hisia zako kuwa kitu cha kweli, japo mara nyingine hisia zako zinaweza kuwa kweli, lakini sio mara zote unapomuhisi mtu kwamba hisia zako ni za kweli, kwa sababu unapohisi zile hisia zinakutengeneza. Sasa zikishakutengeneza uhusiano unavurugika, kwa sababu utaanza kumwangalia mtu kulingana na hisia zako, kulingana na hisia zako. Ndio maana wakati mwingine sisi wachungaji hata siku za Jumamosi hatutaki kabisa kutembea tembea, tunataka kujifungia huko tu, kwa sababu unaweza ukatembea tembea ukakutana na muumini huko, alafu ukaja Jumapili ukahubiri. Yule mwingine anasema mchungaji kahubiri kwa sababu aliniona mimi jana kule, lakini hakuna connection, hakuna. Yaani mimi niache kuhubiri kwa sababu nilikuona wewe? Sasa nitaje na waona wangapi, nitaachaje kuhubiri kwa sababu nilikuona wewe? Ni kosa la kutengeneza, kosa la kutengeneza, kosa la kutengeneza. Kwa hiyo hisia zinaweza wakati mwingine zikawa na ukweli, lakini sio kila mara. Kwa hiyo wakati mwingine hebu jiambie tu kwamba inawezekana hii huyu mtu kasema tu, lakini labda hakuwa na nia hiyo, hakuwa na nia hiyo, labda tukatamka. Jipe namna hiyo, utaishi maisha ya raha sana. Chukulia mtu ambaye umempigia simu hajapokea, anarudi tu nyumbani, wadada, umetoka kwa mahara zako ndio maana hujapokea simu. Mbona kosa la kutengeneza? Inawezekana kuna ukweli, lakini vipi kama sio kweli? Unamtengenezea huyu mtu maumivu kiasi gani? Kwa sababu umemwekelea kosa ambalo hanalo. Au wanawake wengi umewatengeneza, au wanaume wengi umewatengeneza, wako wapi? Mbona unawatengeneza kwenye ulimwengu wa roho na kumbwagia mwenzio, wakati ni hisia tu? Unaharibu mahusiano. Usifanye namna hiyo. Tafuta kwanza ushahidi, alafu ukisema kitu kinakuwa na nguvu. Jiambie tu kwamba hajapokea simu yangu, labda simu yake haina mlio. Unajua mimi hata hii simu yangu ukishika hivi huwa inajirudisha kile, inakuja kwenye silent mode. Kwa hiyo unashangaa mtu anapiga kumbe hausikii. Au useme tu kwamba labda amesikia atanipigia, hayuko kwenye mazingira mazuri, lakini kinachokuja ni negative. Wanadamu tunapenda sana mambo negative kuliko positive, na hiyo ina kosti sana mahusiano. Kwa nini usifikiri vizuri kila siku? Unafikiri vibaya. Hapa kuna shida kubwa. Hasira yako haimaanishi kuwa uko sahihi au wewe ni mkweli. Inawezekana umejenga hasira yako katika kosa hewa, katika hisia ambazo si za kweli. Maumivu yako haimaanishi kuwa uko sahihi kwenye kile unachokiwaza. Umewaza kitu kimekuletea maumivu, kumbe ni kitu hewa.
Huyu saizi yuko na wanawake, yuko na wanaume, unapata maumivu, kumbe ni hewa. Adui anajua namna ya kukutesa wewe, anajua. Unafika mahali unaumia kabisa, unaumia, kumbe unaumia kwa kosa hewa ambalo halipo. Umelitengeneza kosa kwa kuanza vibaya, likakupa maumivu, ukakurupuka, ukaharibu mahusiano. Badala yake, ndugu zangu, tumia maneno chanya. Kwa mfano, umempigia mwenzako simu hajapokea, ukikutana nao mwambie, nilihisi kuumia pale ambapo nilikupigia simu alafu hujapokea. Unaona hiyo positive, atakwambia bwana nisamehe, sijui nilikuwa na nini, ilikuwa hivi na hivi na hivi, lakini hujamwataki mtu, hujamshambulia mtu, lakini unamwambia tu kwamba nilihisi maumivu sana pale ambapo nilikupigia simu mara kadhaa hukupokea, kuliko kusema kwamba nimekupigia, umezoea, hupokei simu zangu umewe. Hapana, hiyo unaharibu mahusiano. Anaweza huyo mtu asikwambie, lakini unamshambulia bila kujua sababu ya yeye kutokupokea simu yako ni nini. Wewe unajifanya kama unaelewa sababu, wakati kumbe unatengeneza kosa hewa linalokwenda kuvuruga mahusiano. Weka mawazo mema kama chaguo la kwanza. Weka mawazo mema kama chaguo la kwanza. Mawazo mabaya weka chaguo la pili. Chukua hiyo vizuri. Saa yoyote ile kwenye mahusiano, kitu kinapokuja, chaguo lako la kwanza liwe mawazo mema. Mawazo mabaya weka second. Hata kama mchungaji kwa kuongelesha kwa hasira, mawazo mema anakuja sema kwamba lakini nadhani nia ya mchungaji haikuwa mbaya, japo ameniongelesha kwa hasira sana, lakini naamini tu nia yake ilikuwa nzuri, utapona. Lakini ukisema ameniongeleshaje namna ile, kanidharau na nini, mahusiano yanakwenda na maji. Weka mawazo mema kama chaguo la kwanza. Hajapokea simu, labda simu haina mlio. Sio kwa nini umetoa mlio kwenye makusudi kwenye simu yako? Hapana. Huenda mchungaji hakumaanisha vibaya kama mimi nilivyofikiri. Weka hiyo sentence ya namna hiyo. Huenda mke wangu hakumaanisha vibaya kama mimi nilivyofikiri. Negative thinking ndiyo iliyovuruga uhusiano wa Adam na Hawa na Mungu. Negative thinking, kufikiri hasi ndiko siku zote kunavuruga mahusiano. Chagua maneno ya kujenga kuliko maneno ya kubomoa. Hatujengi na kutunza uhusiano kwa misimamo migumu na kuonyesha kiburi. Takuonyesha nitakuwa nini? Hatujengi uhusiano kwa maneno ya kutishana. Hapana. Hata Mungu hakuwatisha kina Adamu na Hawa. Hapana. Lakini mwisho, omba kabla ya kusema au kumjibu mtu. Omba. Jifunze kusamehe kwa haraka. Lakini msikilize mtu kabla ya kumhukumu na kumshambulia. Mpe mtu nafasi. Kwa nini ukupokea simu yangu? Kabla hujaanza wewe kutengeneza majibu wewe mwenyewe na kufikiri kwamba wewe ndio uko sahihi. Usijipe haki wewe kuliko mwingine. Hapana. Msikilize mtu kabla hujamhukumu kwa hisia zako na kumshambulia. Badala ya kauli ya kwamba unadharau sana wewe. Hapana. Wewe sema tu kwamba uliza tu kwamba sikukuelewa vizuri pale uliposema, ulikuwa na maana gani? Badala ya kusema maneno yako yanadharau sana. Kauli ya kujenga mahusiano, namuuliza mtu swali. Ulisema hivi na hivi, hivi pale ulikuwa unamaanisha nini? Upate tafsiri sahihi yeye aliyoimaanisha, sio unayojitengenezea wewe, itakuharibia uhusiano. Jifunze kuuliza na si kushambulia kwa maneno makali. Malaya mkubwa wewe, muuni mkubwa wewe, sijui umetoka wapi. Hapana, muulize tu kwa nini umechelewa, ilikuwaje? Ilikuwaje? Usitengeneze majeraha hewa. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wangu, tunathamini maisha yetu kwa kutunza mahusiano yetu. Mtu ambaye hatunzi mahusiano hathamini maisha yake. Na uhusiano wetu na Mungu ndio utaamua afya ya mahusiano yetu yote yaliyobaki. Usitegemee utakuwa na uhusiano mzuri wewe na mchungaji wako kama huna uhusiano mzuri na Mungu. Sio, huwezi kuwa na uhusiano mzuri na muumini wako kama wewe mchungaji huna uhusiano mzuri na Mungu. Kwa sababu uhusiano mzuri na Mungu Ndio utakayekupa kusamehe ndugu yako, ndio utakaokupa kumvumilia ndugu yako, ndio utakaokupa kuwa mtu mwanana. Na kwa sababu hiyo tutakuwa na uhusiano wenye afya, sisi na marafiki zetu, sisi na watoto wetu, sisi na ndugu zetu, sisi na viongozi wetu. Kwa sababu hiyo tutayafurahia maisha, kwa sababu maisha ni uhusiano na uhusiano ni mawasiliano. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu yoyote mpaka hapa hajaelewa au umeelewa mpaka umepitiliza? Umeelewa mpaka umepitiliza? Tuyaweke haya kwenye matendo. Ningependa sasa tupate muda tena wa kwenda mbele za Bwana. Tuombee mahusiano ya viongozi wetu wa kisiasa na Mungu aliye hai. Tuombee mahusiano ya viongozi wa kisiasa na wananchi wa taifa hili. Tuombee mahusiano ya Watanzania kwa Watanzania. Tuombee mahusiano ya Wakristo kwa Wakristo. Tuombee mahusiano ya wazazi kwa watoto, watoto kwa wazazi. Tuombee mahusiano ya wanandoa. Tuombee mahusiano, kwa sababu hakuna namna tutafurahia nchi yetu, tutafurahia ndoa zetu na familia zetu kama tuna uhusiano ambao hauna afya. Hebu beba hii ajenda kwa mzigo, tupate dakika kama 30 ngapi hivi za kuomba mbele za Bwana, mbele za Bwana. Ningeomba waimbaji mtupe hapa wimbo haraka haraka wa kuabudu, na yule anayetuongoza na hebu vaa roho ya kuomba, vaa roho. Tulikuwa na session ya kwanza, hii ni session ya pili na ya mwisho. Omba, ombea pia kwa uhusiano wako wa binafsi, wa kindoa. Hata unaweza ukajiona kwamba sasa utaoa, hali yako ya kuoa na kuolewa iko mbali. Haiko mbali, iombee, iombee ili Mungu afanye kitu. Mwambie Bwana, imarisha uhusiano wangu na wewe. Mwambie Bwana, imarisha uhusiano na wazazi wangu. Mwambie Bwana, tumia damu ya Yesu kuvunja viambaza vya chuki, uadui ambao unatutenga na kutukorofisha sisi na ndugu zetu na marafiki. Oh, ni Jumamosi ya kumlilia Mungu aliye hai. Ni Jumamosi ya matengenezo mbele za Bwana. Ni Jumamosi ya kutafuta uweza ulio katika damu ya Yesu Kristo. Uweza katika damu ya Yesu unaweza kurejesha mahusiano uliyopoteza na ndugu yako, mahusiano uliyopoteza na dada yako, mahusiano uliyopoteza na mdogo wako, yanaweza kurejea, yanaweza kurejea katika jina la Yesu Kristo aliye hai.